Mama, nimemwona tena dada amesimama na yule mkaka pale.
Nini? Wapi?
Pale kwenye mahindi.
Twende kanionyeshe.
Dorcas, wewe ni mkazi wa wapi?
Mi ni mkazi wa Njombe.
Njombe ni sehemu gani?
Njombe Kilimani. Mi nilikozaliwa Makete. Ni mzaliwa wa Makete. Ndiyo.
Na wazazi wote ni wa Makete?
Ndiyo. Ndiyo.
Mama wa Makete, lakini pia na baba pia ni wa Makete.
Ndiyo. Ndiyo.
Makete sehemu gani?
Bulongwa.
Na Njombe umekuja muda gani?
Njombe nimekuja sio muda mrefu sana. Ndiyo. Sina muda mrefu sana Njombe.
Kama miaka mingapi?
Mitatu.
Na kilichokuleta Njombe ni nini?
Kilichonileta Njombe, alitangulia kuja mama. Alipotangulia kuja mama ndo akasema na sisi tuje. Tuje kuishi huku. Ndiyo.
Wakati huo baba mmemwacha wapi?
Baba alikuwa Moshi. Alikuwa Moshi. Ndiyo.
Birthday yako ni lini?
Birthday yangu ni mwezi wa kwanza. Tarehe 1 mwezi wa kwanza
Umezaliwa mwaka gani?
2005.
Staili gani ambayo wewe ya kusuka ambayo unaipenda?
Staili ya kusuka. Napenda sana nywele za mkono. Mi nywele za mkono napenda sana kulingana na vichwa vyetu jamani. Ni nywele za mkono na hizi nilizosuka napenda.
Hapo ndio unahisi kwamba wewe utakuwa umependeza zaidi.
Ndiyo, nahisi nitakuwa nimependeza zaidi.
Ni aina gani ya nywele ambayo umewahi suka ya gharama zaidi?
Vitunguu. Niliwahi suka vitunguu
Ambayo ilienda kama gharama ya shilingi ngapi?
15,000. Ndiyo, 15,000. Ndio niliona gharama zaidi.
Chini ya hapo?
Chini hapo kama hizi 3,000, 2,500.
Kumbe wewe sio gharama sana.
Sio gharama sana. Hata nguo sio gharama sana.
Kama shilingi ngapi?
Kitenge pisi moja nashona, kitenge pisi moja 5,000 basi. Sio gharama sana. Ndiyo.
Na kiatu chako cha gharama zaidi ambacho umewahi nunua
Labda ni virefu hivi, aliniambia 13,000. Nikamwambia mimi na 12,000, akasema sawa, nipe tu hiyo 12,000. Ndio nikaona gharama sana.
kwako kawa umesharidhika.
Nikawa nimesharidhika sana.
Kipi ambacho kimekuvutia kuingia kwenye sanaa?
Kilichonivutia kuingia kwenye sanaa ni kwanza tuseme kulingana na umri wangu na jinsi nilivyo yani. Nikafikiria nikasema nafaa kunani kwenye sanaa. Na nikasema ngoja niingie kwenye sanaa. Nikaona na kipaji ninacho cha kuwa kwenye sanaa, kuingia kwenye sanaa, ndo nikaingia kwenye sanaa. Ndiyo.
Kuna yoyote aliyekushawishi labda kuingia kwenye sanaa ukiacha na wewe kuona kwamba unaweza kuigiza?
Ndiyo. Ndiyo. Aliyenishawishi yupo. Ndiyo, yupo.
Ni nani?
Sharobaro wa Njombe.
Aliona kitu gani kwako?
Aliona nina kipaji. Aliona nina kipaji na akanishawishi niingie kwenye sanaa. Ndiyo.
Siku ya kwanza alikupa sini ya aina gani ambayo wewe ucheze na ukaona kwamba kweli na yeye akaridhika kwamba wewe unaweza kuigiza?
Siku ya kwanza alinipa sini nicheze Tabia ya Mwanangu. Tabia ya Mwanangu. Nikaweza na yeye akaridhika. Akasema una kipaji, utafika mbali. Nikasema asante.
Kitu kilichoniingia moyoni na yeye juhudi zake na kunifariji na kuniambia, Doli, utafika mbali, unaweza. Nikasema na kama kipaji ninacho, asante. Ndiyo.
Tangu umeanza kuigiza umecheza sini ngapi?
Tabia ya mwanangu, na zipo klipu nyingi nyingi tu nilizocheza. Ndiyo. Ndiyo.
Na katika hizo ambazo umecheza ni ipi ambayo wewe ukiitizama unaona kabisa mimi Dorcas hapa nimefanya kazi nzuri ya sanaa?
Na nini hii tabia ya mwanangu. Sasa nikiitizama nasema hapa kweli nimefanya sanaa. Nikiitizama yani nasema hapa kweli nimefanya sanaa. Ndiyo. Kwa sababu mle nimecheza kama ni nani, ni mtoto. Ndiyo. Nimecheza kama ni mtoto. Ndiyo.
Umecheza kama mtoto lakini wewe,
Mimi ni na miaka 19.
lakini mle umecheza kama,
Ni mtoto. Ndiyo.
unajivunia kuingia kwenye sanaa.
Najivunia sana kuingia kwenye sanaa. Sana, najivunia sana. Na ninashukuru watu waendelee tu kuniunga mkono.
Kitu gani labda unakipenda zaidi kwenye sanaa?
Ninachokipenda ni mimi kuonyesha juhudi zangu. Ni mimi tu kuonyesha juhudi zangu kwenye sanaa. Ndiyo.
Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanacheza filamu, tamthilia, lakini pia yako maigizo ya mbalimbali ambayo yanaonyeshwa. Wewe ukitizama uigizaji wa filamu Tanzania unauonaje?
Mimi naona yuko vizuri tu. Yuko vizuri. Mimi naona yuko vizuri tu. Ndiyo.
Tanzania tuna wasanii wengi sana. Ni msanii gani ambaye wewe unamkubali kwamba ikitokea siku moja fursa ya kukutana naye au kucheza naye filamu pamoja, utakimbilia haraka sana?
Baba Karobo. Baba Karobo na movie zake nazielewa sana. Sana.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu namuelewa na yani tuseme na movie zake nazipenda na kazi zake nazifuatilia sana. Sana, nazifuatilia sana. Ndio.
Ni kipi ambacho unadhani kwamba kikiongezwa zaidi kwenye filamu za Tanzania basi soko la filamu litakuwa zaidi?
Ni kazi nzuri na userious kwenye kazi, na ni kazi nzuri, kufanya kazi nzuri itakuwa zaidi tu. Ndio.
Mkoa wa Njombe pia kwenye filamu upo nyuma kidogo. Ambao tunawaona wanacheza filamu ni wale wale, hawaongezeki wengine wala wale waliopo unakuta ndio wanapungua. Labda ni kipi ambacho unafikiri kinasababisha waigizaji wa Njombe kupungua?
Sijajua chanzo ni nini mpaka kinasababisha yani kupungua, sijajua. Sijajua. Ndio. Ndio.
Tangu umeanza kucheza sasa hizi filamu kwa hapa Njombe, mapokeo yake yakoje?
Mapokeo mimi niliona ni mazuri. Mimi mapokeo niliona ni mazuri, sijaona kama ni mabaya, hapana, niliona ni mazuri.
Na watu wakikuona wanasemaje?
Watu wakiniona wananipa hongera. Wananipa hongera, wananiambia nikazane. Ndio. Mi watazamaji nitaka kuambia wasichoke kunifuatilia. Wasichoke kunifuatilia kabisa. Na wasichoke kuniunga mkono. Ndio.
Mtu akihitaji kufuatilia wewe anakupata vipi?
Ananipata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. Ndio, anaandika Swambe Talent au Dorcas. Ndio.
Kwenye mitandao yote natumia jina hilo la Dorcas.
Kwenye mitandao yote jina ya Dorcas. Ndio.
Na tutarajie vitu vikubwa ambavyo mnakuja kuvifanya na Swambe Talent.
Tarajie vitu vikubwa. Ndio.
Na tunaamini kwamba malengo yenu ni yepi? Labda tunajua Sharobaro, lakini pia yeye ndo anajua zaidi wapi ambapo mnahitaji kufikia, lakini wewe na yeye kwa partner yenu, kwa jinsi ambavyo mnashikamana na ushirikiano wenu, unaamini mtasogeza zaidi sanaa ya Njombe mbele?
Mi naamini tutasogeza zaidi sanaa ya Njombe mbele. Naamini kabisa. Ni kikubwa tu kujiamini sisi na kufanya kazi nzuri, kuandaa kazi nzuri. Naamini tutasonga mbele. Mimi majina yangu naitwa Dorcas Sanga. Hata kwenye sanaa natumia hilo hilo Dorcas.